Hivi mchungaji, unapiga hii Serengeti unapiga?
Juu yetu.
Maisha haya bwana, kila mtu anaamua afanye nini. Mwingine anakunywa dafu, mwingine anakunywa hiyo laga yake, mwingine anakunywa soda. Ni maisha maamuzi. Mimi sipigi, sio kwamba nakwenda mbinguni, maamuzi. Wakati mwingine hapa nilipo kama nimelewa. Kwa hiyo nikiongeza na hiyo sijanywa nimekunywa. Nikiongeza na hiyo nitajivuruga zaidi, lazima ujitambue mwenyewe. Hata mwili wangu nakula chakula kidogo. Hii kilikuu, mwili wangu mdogo kama kilikuu.
Ndio.
Huwezi kujaza mzigo wa fuso. Kama uwe na mawazo, huwezi kupiga msosi wa fuso hivi.
Ewa.
Kwa hiyo unategemea na tairi zako mtu na kichwa chako. Kichwa chenyewe wakati mwingine kina rosto tayari.
Basi leo mkubwa, jahazi linakualika tupige hata mbili mbili tu, na mkubwa mbili unaenda nyumbani kulala.
Au mpige na laga. Hapana. Huwezi kuanza uzeeni, mbwa afundishwi, mbwa mzee afundishwi mbinu mpya.
Balaa kabisa.
Mbwa mzee anafundishwa mbinu mpya.
Hatari. Mchungaji, tulikuwa tunafikia sehemu moja ulituelezea kwamba kipindi kile sasa ndo unakwenda masomoni ya hatua ya sekondari. Ambapo ndo kipindi wanasema kipindi cha ujana na kipindi ambacho ndio kijana anajiuliza maswali mengi.
Kipindi cha maswali.
Sasa mimi nina maswali mawili hapo.
Ndio.
La kwanza, kijana wa kipindi cha umri huo unaposema anajiuliza maswali mengi pale ndio anaweza kuharibikiwa. Ni maswali gani kijana anajiuliza? Lakini la pili, sasa ulifikia ukawa mtukutu, lakini angalia leo hii Mungu amebariki, unafundisha watu wengine mambo mema. Uliwezaje sasa kuchomoka tena kule ukarudi na Mungu akakusaidia ukawa ni mtu ambaye unatoa mahubiri?
Kwa sababu katika umri fulani, unajua sisi hatujui tabia za umri pia, ndio maana wazazi wanagombana na vijana wao. Na ndio maana mimi nimeacha kazi mapema huyu. Bado miaka 5 tabia za umri. Ukizeeka, kila mtu unamuona mwanao na kila mtu unamuona na makosa, hata kama anamuuliza swali la msingi.
Ndio.
Kwa hiyo hufai kuwa kiongozi ukizeeka, kuongoza watu huyu. Ukizeeka sana, kila mtu unamuona mtoto wako. Na kila mtu hajui. Ukitaka kushinda kesi na wazee, kubali mapema kabla ya kesi kwamba wazee nimekosea, hapo utakuwa umeshinda. Lakini ukianza kujieleza unaonekana jeuri tu. Utajielezaje kwa wazee? Kwa hiyo tabia za umri wakati mwingine, tabia za umri, hata ndoa, kwenye ndoa hakuna ugomvi. Kuna kitabu nataka niandike, ndoa na tabia za umri. Tabia za umri. Mimi mwanangu akishafikisha miaka 15, aima nijue ndani yake kuna tunatofautiana hata kimtazamo ujue. Mimi nawaza wakati mwingine umri miaka 60 naota ndoto za mbinguni, mimi raia pacha duniani na mbinguni. Mwanangu anaota kuwa pilot. Mimi siwezi kuota pilot saizi.
Ndio.
Maana hata shetani anaanza kunifuta kwenye CV yake anihitaji.
Ewa.
Ukiona mimi nina kesi za mipaka tu ya mashamba.
Basi.
Sasa umri huo ni umri wa maswali. Swali la kwanza unataka kuondoka nyumbani ujue, unataka kuanza kujitegemea. Swali la pili kuanza kuwa na familia. Hata kama unaniona pale nyumbani natembea na mke wangu kichwani, natembea na gari yangu, kila kitu kiko kichwani.
Bana we.
Pale mnaishi fahari wawili zizi moja, wote mna ndevu sasa. Naanza kuchelewa kurudi nyumbani. Wewe wazazi wanakuona kama bado mtoto, ndio vurugu inaanza pale.
Aha.
Kwa hiyo maswali ya kutaka kumiliki mji wako, kumiliki familia yako ni maswali ya mabadiliko ya maisha. Kutaka kuondoka nyumbani, unaona kuna utawala wenye amri, na wazazi wanataka utawala ule ule, wanakuona bado mtoto mdogo. Kwa hiyo shida inaanza hapo. Ulimwengu wa kujitegemea, unataka ujitegemee, uwe na vitu vyako na mipango yako na ratiba yako. Unajua kijana akishaingia miaka 18, huwezi kumwambia asubuhi asubuhi ile fanya kazi yao, ana ratiba sasa tayari. Anataka mkubaliane mapema. Sasa sisi hatuna elimu ya malezi, hatuna elimu ya familia, hatujui kitu chochote. Tunamuona mtu miaka 25 bado mtoto. Mtazamo wetu mtoto kwa wazazi hakui. Sio kweli, ameshakuwa, ila mnaheshimiana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo misemo ya kizamani, huyo mtoto kwa wazazi hakui, mkubwa huyo, mnaheshimiana.
Bana, kwa hiyo msemo wa wahenga kwanza leo tunaufuta, tukubaliane jahazini mseme unaondoka.
Tunafanya kazi pamoja watu wazima, ila tunaheshimiana, nidhamu inabaki pale pale.
Ndio.
Kwa sababu tumeshaanza kufanana. Ndio maana mtoto wako akikuletea wa kiume miaka 18 au yuko form 3 anakuletea mke, mtagombana. Lakini umri ukishafika mnafanana, mnacheza, unajua kabisa anaenda anachukua mke anaondoka naye.
Ndio.
Na mnashangilia, mnachelewesha kwenye sendo, kwenye harusi mnawachelewesha, mwambieni waende, mnacheza wenyewe, mnajua kitoka pale safari inaendelea.
Sawa.
Hapo mmeshafanana huyu. Kwa hiyo tukishaingia umri huo tunafanana. Kwa hiyo maswali pale yanakuwa ya kuondoka nyumbani, ya kuanza kujitegemea, kumiliki vitu vyako, kutengeneza familia yako na safari yako ya maisha.
Ndio. Ndio.
Hapo panahitaji kutulizwa, iwe taratibu. Kama ukupata mtu wa kutuliza, unaamua kwa haraka kweli.
Oh.
Kwa hiyo maisha ni kusubiri taratibu. Ndio maana sisi kwenye maandiko haya tunasema Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6. Taratibu angeweza kuumba hata kwa siku moja. Sasa kama hakuna mtu wa kukusimamisha uende taratibu, maisha ni taratibu, safari ya maisha na vituo, ndio unaamua mwenyewe unasonga mbele.
Oh.
Lakini ni maswali ya familia sasa, ni maswali ya utu uzima, ni maswali ya mabadiliko. Unajua ukiingia kwenye mabadiliko na unataka kuishi kama mtu mzima. Unaona watu wanatembea na wake zao na wewe unataka kuenjoy utembee na mke wako.
Do.
Hata kama una mahali, hata kama bado hujapata mchumba, lakini unatamani utembee na mke wako.
Hata wakati hujafika.
Tena eneo hilo amekuja zuri.
Barabarani mnatembea, nyumbani unaona wazazi wanaondoka wanaenda wanalala, na unatamani ungekuwa na mke wako na umri tayari umeshafika huo. Uwekewe maji ya kuoga na wewe unaona utengewe chakula, lakini wewe ndio unatumwa soda.
Aya.
Unaona kwa nini siondoke hapa?
Aya.
Mahali wawili tuko zizi moja yule ondoke.
Believe me, liko tight.
Na mimi nataka kujua kwenye uelewa wako katika haya mafundisho kuhusiana na vijana ambao wameamua kufunga ndoa ikiwa mmojawapo ana mimba. Kwako wewe unatufundisha nini? Tulishaanza ya kuanza huko ujana maswali, tukapata maswali, tukapata maswali, tukamaliza.
Sasa mihemko iko aina tatu mihemko katika maisha. Mhemko wa kwanza kupiga story tu. Hakuna lengo la kuoana. Katika ile kupiga story ujue viungo vingine haviokoki.
Ndio. Ndio.
Mtakuta mmetiana mimba, sasa basi mnaamua tuoane.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa na upendo tu wa kupiga story. Lakini hatua ya pili, mhemko aina ya pili, mhemko wa kusaidiana kwenye kazi, kwenye hesabu, kwenye jambo lolote lile. Lakini pia watu wanaweza katiana mimba hapo. Na tunasema mwanadamu akikosea, kurudia kosa ndio kosa. Lile kosa la kwanza sio tatizo.
Ndio.
Mtu anaonywa, watu anarekebishwa, kuna taratibu za kidini za kumfanya atakaswe. Mtu aliyekosea anatakaswa. Akishatakaswa hakuna kosa.
Sawa.
Sasa unataka afanyeje sasa? Na tunatamani waliotiana mimba waoane. Sababu tayari wametengeneza familia, kuna safari ya familia pale.
Sawa.
Wanaotiana mimba wakiachana sio vema, waoane. Kwa hiyo kuna taratibu za kuwatakasa. Hata kwenye mambo ya serikali akisingiziwa mtu kesi ili achaguliwe baadaye anatakaswa na ile mamlaka aliyomhukumu ujue kwamba yuko safi. Sasa utasema nini? Wewe sasa watu wanataka tuwafanyeje sasa?
Lakini tuna experience na tumekwisha kuona kwa baadhi hata ya madhehebu kwamba hawawezi kukufungisha ndoa au kukupokea kwa namna yote kwa sababu wewe tayari una mimba.
Kukupokea.
Lakini pia tumeweza kuona pia kwa baadhi pia viongozi wengine wa dini wakiwakemea wale ambao tayari wamepata ujauzito kabla ya ndoa na hivi sasa wameamua kuhalalisha kuingia katika ndoa. Rai yako kwa viongozi kama hawa ni nini?
Mawazo mabaya, maji yakimwagika hayazoleki. Tunaanza upya kwenye safari ya maisha. Kuanguka kwenye safari ya maisha kupo, ila kwa sababu mimba inaonekana. Wanaume wangebeba mimba wengi wangekuwa na mimba nyingi. Hata wewe anayewakemea kama angebeba mimba tungemuona ana mimba.
Wewe?
Sababu mimba inaonekana ndio tatizo. Vitu vingine havionekani, matatizo mengine hayaonekani. Na wanaume wengi hatubebi mimba.
Sana.
Yule anayepiga kelele ukiuliza pengine ana kidumu. Naye angepata mimba na wana mimba nyingi tu.
Ndio.
Au kwenye nyumba za ibada tungeweka kengele ya kutambulisha mtu huyo ana kidumu, huyu mtu ana nyumba ndogo, kengele ingepiga kelele nyingine mpaka zingepasuka.
Bwana wewe. Lakini sababu inaonekana.
Kwa hiyo sasa hatuwezi mtu kumhukumu kwa sababu ya mimba tu. Yaani mimba ndio ionekane tatizo na watu wanataka kuoana. Kumbe wafanyeje? Akimtelekeza mnakasirika. Akisema tunataka kuoana shida. Hawajui safari ya maisha. Ni vizuri tuwarejeze watu kwa amani na upole. Hata maandiko yanasema turejeze mtu kwa upole na amani. Mtu akianguka tumuinue, mtu akikengeuka tumrudishe kwa upole. Na ndio maana Mungu bado anampenda, yupo hai, angemuua ujue. Wewe hujapewa dhamana, wewe sio sekretari wa Mungu.
Kweli.
Unawakataa. Mungu bado anawapenda.
Kweli.
Kurudisha maisha tumwachie atakayewahukumu, sio sisi. Sisi tuwatie moyo kwa safari ya maisha. Finali mwishoni, mwenye timu yake.
Kweli.
Wewe unaingiza wachezaji au unakataa wachezaji, una timu. Mwenye timu yake Mungu ujue.
Ewa.
Mwache mwenye timu yake ndio atukatae.
Tena mchungaji, kwenye hili la upole, nakumbuka ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo imeandikwa kwenye sura ya 11 pale anasema, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa
Wewe.
Njooni kwangu ni nyote msumbukao.
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hapo ndipo nikakumbuka jambo lingine ambalo sasa hivi limekuwa ni mafundisho ambayo kama tunaona yamekuwa makubwa hivi, tunaona sasa hivi viongozi wa dini wengine kuombea maji, wengine mafuta. Sasa nataka kufahamu kutoka kwako kuhusiana na mafundisho kama haya, wewe unayachukuliaje, na kwa wale ambao wanakufuata, je, wewe unaombea chochote?
Yale sasa ni mafunuo ya mtu mwenyewe. Hatuwezi kuwalaumu wakati mwingine mtu anavyoamua na wale ambao wanamfuata. Maana imani ni kuamini kinachoonekana sionekana. Kwa hiyo wale wanaomfuata kama wanakubaliana naye ndio jambo la imani hilo. Hata wakati mwingine ukisema rangi hii nyeupe, akitokea mtu mwingine akisema blue, inawezekana ikawa blue kweli. Lakini tumeaminishwa kwamba hii ni nyeupe. Tumekubaliana hivyo kwa sababu dunia ina kweli, kweli anayo Mungu.
Wewe hata Wachina yale maandishi yao hivi ni kweli yale maandishi? Sio wamekubaliana vibox vile. Unasoma kwenye vibox wale wamekubaliana. Wewe kama mambo yetu kukubaliana basi anaenda usilaumiane.
Sikiliza basi kiongozi. Tuje basi ombea hata sembe basi tutoke na ugali.
Dona la upako kama ufunuo utakuja hivyo kila kijiko 10,000 mambo yanaendelea.
Dona la upako, dona la upako tuje nalo.
Believe me. Liko tight.